Yakimwandama aliyekuwa gavana wa Murang'a sasa kule Kisii ni kwamba gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati kupitia mawakili wake James Orengo, Otiende Amollo na Ndegwa Njiru hii leo amewasilisha mashtaka dhidi ya afisa wa uchunguzi wa DCI kaunti ya Kisii kwa kile anachodai kwamba ni kuhatarishiwa maisha yake pamoja na njama inayopangwa ya maafisa wa usalama serikalini kupiga vita uongozi wake na kumwekea kosa la kuwa na silaha nyumbani kwake na wafuasi wake. Hii inajiri miezi kadhaa tangu Arati kudai maisha yake yamo hatarini, na hivi punde chama cha ODM kutaka Arati apewe ulinzi kikamilifu. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Gavana Simba Arati akiwa ameandamana na mawakili wake James Orengo, Otiende Amollo na Ndegwa Njiru pamoja na wafuasi wake walifika katika makao makuu ya DCI jijini Nairobi mapema siku ya Jumatatu kuwasilisha malalamishi kuhusu kile wanachodai ni njama ya kumkamata gavana huyo inayopangwa na makachero wa DCI kaunti ya Kisii na njama ya kumpaka tope kwa kupanga silaha nyumbani kwake kisiri.
Giving instructions and giving insights into how guns, firearms, and other things are going to be planted on Governor Arati. Partly is to make sure that Governor Arati is not given the space.
Sauti hiyo ya dakika 5 iliyosambazwa mitandaoni inasikika kuwa mazungumzo kati ya watu wawili, huku mmoja wao ambaye ni mwanamke na anayetuhumiwa kupanga njama hiyo akisikika akidai kwamba maafisa wa polisi wanapaswa kuwahangaisha wafuasi wa Simba Arati na kwamba kulikuwa na malalamishi kutoka kwa nyadhifa za juu kuhusu kumbembeleza gavana huyo. Pia sauti hiyo inasikika ikidai kwamba gavana Arati atapokonywa ulinzi alionao na kununuliwa kwa silaha na maafisa wa polisi watakazoweka nyumbani kwake na kwa wafuasi wake kisiri, kuashiria anapanga njama fulani.
Governor Arati has lodged a complaint with the DCI against the DCI. So we want to see the action that they take, because the alternative is to take the law into our own hands. But as counsel for Governor Arati, we have lodged the complaint. They've assured us there'll be some action, so we went to await that action.
Barua ya Arati kwa mkuu wa DCI Mohamed Amin imemshtaki mkuu wa uchunguzi Kisii kwa matumizi mabaya ya afisi na kwenda kinyume na sheria, huku akitaka sheria ifuate mkondo wake kumpiga faini au kifungo cha miaka 10. Katika mahojiano ya miezi kadhaa iliyopita kuhusu machafuko kaunti ya Kisii na ubabe wa kisiasa kati yake na kinara wa wengi bungeni Silvanus Osoro, Arati aligusia kwamba kuna njama ya serikali kutatiza uongozi wake kupitia kwa ghasia.
In the near future, because the police, they have decided to take side or they have gotten instructions. There is no way you can tell me the IG doesn't know what is happening in Kisii. There is no way anybody in this country, even a small baby, can say that the CS doesn't know what is happening. There is no way. Even the president doesn't know what is happening.
Wakuu wa usalama wamesalia kimya kuhusu machafuko yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Kisii, huku DCI vilevile ikisalia kimya kuhusu sauti hiyo inayosambaa mitandaoni kupanga njama dhidi ya Simba Arati. Melita Oletenges, NTV.